Abby Chams yuko na mgeni wake Professor Hamo kutoka Kenya.
Yeah. Professor Hamo. Yeah.
Bro, naje?
Ukoje?
Una enjoy?
Kabisa bana.
Kwanza umekaa na Baba Levo kwa muda mrefu, ume experience.
Nimebamba mbaya. Starehe. Starehe.
Sherehe kila.
Party is a party.
Okay. Unamuonaje Baba Levo? Unajua wakati huko Nairobi kuna
Baba Levo anacheza level yake. Ndio maana akaitwa level. Hiyo ni level nyingine. Yaani ni every day. Ukitaka fiti jifiche. Usikae na yeye sana. Kwanza hata kuzurulisha. Tutafikiria Nairobi tuna shida.
Brother, watu wanamjua sana Baba Levo eh?
Sana bana, sana.
Okay.
Unajiona kurudi Nairobi au upo sana na Baba Levo?
Hivi ni kama tumeanza kuextend siku.
Yeah. Tunaenda wapi?
Saturday tena tuko Dodoma. SGR.
Kwa Zuchu.
Tunaenda kumtafuta Zuchu.
Umejiandaje kwa ajili ya siku ya kesho?
Kesho ni aba mdogo, yani hiyo ndio yani siku ya ajabu tu yani.
Yeah.
Tunajibamba mbaya.
Okay.
Experience ya 20 years imefinywa kwa dakika ya 1 hour. Kwa hiyo come enjoy. Come enjoy.
Umepanga kuperform muda gani?
Yes, vile nimekwambia 15 years experience, 20 years experience into 1 hour.
Okay.
Kwa hivyo ni 1 hour watu wajibambe.
Yeah, lisali zima.
Okay.
Yes,
Baba Levo, hiyo style gani ya miwani hiyo?
Hii inaitwa Ndindayogo. Unajua Ndindayogo? Unajua kama tunaongea hapo, unaongea na mtoto wa kwanza wa Lukuga. Na hiyo mmeshindwa kuiepuka. Mmejitahidi kwa namna moja au nyingine, mmeshindwa kuiepuka. All in all, let me tell you the ratiba ilivyo. Kesho tutakuwa Mlimani City, lakini tumepata kupitia Profesa Hamo, amekutana na mtu mmoja ambaye Mtanzania anaimba kupitia bendi, lakini ni mlemavu wa macho. Sisi Uswahilini tunaita kipofu. Kwa kesho tunataka tuone hiyo bendi ya mtu haoni chochote lakini watu wanaruka.
Mbaya hiyo.
Kesho tutakuwa tuko pale. La 100% ya people ambao watakuja Mlimani City wataenjoy kwa sababu tuko na mchekeshaji namba moja East Africa, Professor Hamo. Tanzania tunamheshimu na sisi tumefundishwa na Wakenya namna ya kufanya uchekeshaji kwa sababu wao wameanza kupata hela kupitia uchekeshaji kabla yetu sisi. Vitu ambavyo vinaniboa kwa Hamo ni hanywi pombe. Sasa mtu ambaye hanywi pombe kazi yake ni kukuchora tu.
Okay.
Jitahidi kumchanganyia maji, hata uweke vitu hata ndimu, hanywi chochote.
Baba Levo
Kwamba Mungu ni nini?
Mwema.
Sasa hivi tumeona umeinvest sana kwenye mambo ya kuandaa hizi stand up comedy na vitu kama hivyo.
Yeah.
Tunafahamu pia wewe ni msanii, lakini pia ni mtangazaji.
Yeah. Yeah.
Umeona kwenye uchekeshaji ndio kuna fursa zaidi?
No, mimi ni CEO wa media. I own media. Nina media yangu ina vitu vingi. Ndani ya 7 Media kuna kitu kinaitwa 7 Events, ambapo ndani ya 7 Events ndo kuna haya kuandaa mashow na kila kitu. Lakini kuna 7 Agents ambapo sisi tunaweza kuwasimamia kama ma-agents, kuwasimamia ambassadors wengine. Na ndani ya 7 Media kuna kitu kinaitwa 7 Studio. Sisi tuna record music, ndio maana tuna msanii ambaye tunaenda kumtambulisha, msanii wa muziki. Umeelewa vizuri? So we have so many things inside the 7 Media. This time tuna deal na comedy kwa sababu hii ina deal na 7 events. Tuko na Professor Hamo is the best in this country, is the best in Africa, East Africa. Professor Hamo. Tomorrow tutakuwa naye pale Mlimani City, na ndio maana mpaka sasa hivi ninavyoongea mimi na wewe VVIP zimekwisha. Ina maana kesho nina kazi ya wasanii ambao watakuja pale kukaa kwenye kochi, itakuwa inanilazimu mimi nitafute njia nyingine, labda tutengeneze ngazi.
Baba Levo, unasema kwamba wewe ni CEO sasa hivi na kwenye media yako kuna vitu vingi ambavyo vimegawanyika huko ndani.
Yeah. Yeah.
Hii ni jibu kwamba kwa mashabiki zako ambao wanatarajia kupata kazi kutoka kwako watasubiri sana.
Okay. Ngoja niwape exclusive kwa Kiingereza.
Exclusive.
Exclusive, yes.
Exclusive.
Ngoja wengo tuseme exclusive.
Yes.
Exclusive.
Yes.
Wimbo wangu mpya naenda kutoa unaitwa Homeboy.
Ambao uko na boss.
Wimbo wangu unaitwa Homeboy. Namuimbia homeboy wangu ambaye amenisaidia kimaisha, ambaye ni Diamond Platnumz. Unaitwa My Homeboy. Na kukubali sana homeboy, usije kuniacha homeboy, mpaka siku kuna kucha homeboy, my homeboy, my homeboy. Na kukubali sana homeboy, usije kunitenga homeboy, mpaka mwisho wa kipenga homeboy, my homeboy.
Ama piano.
Unaulizia rangi ya mkaa, unaulizia rangi ya mkaa. Hiyo namuimbia Diamond Platnumz kwamba sije kaniacha, sije kanitenga, sije kaniacha mwenyewe. Siwezi kusurvive Watu waliniona mbwa fulani hivi iko na zurula, lakini this time niko na mchekeshaji namba 1 East Africa, Professor Hamo.
Hiyo itachukua muda gani?
Pesa kubwa hiyo.
Unaulizia rangi ya mkasi kesho kutwa hapo. Na nilikuwa nasubiria Diamond aachie wimbo wake ambaye amemshirikisha Marekani, Derulo, na imeachiwa sasa hivi tunavyoongea mimi na wewe, ndio wimbo pekee ambao msanii wa Tanzania kamshirikisha msanii wa Marekani ambao ndani ya dakika chache tayari usha bust.
Derulo.
Unalijua Komasava Remix, Diamond Platnumz featuring Derulo, unalijua wewe? Dada, unalijua?
Mashabiki wa Diamond walitamani pia kuona video ya ngoma ambayo pia ilikuwa ni original, lakini pia Diamond ameacha.
Hakuna mambo ya kutamani.
By the way,
Tunatoa ngoma kubwa featuring Marekani. Diamond ya kwanza amemshirikisha South Africa. So mbaya, it's nice. Sasa hivi ni featuring Marekani. Atoe video ya Msauzi aache Marekani. Wewe ungeweza? Hivi mna akili gani waandishi wa habari?
Nyimbo imekaa muda mrefu Baba Levo, unajua nyimbo imekaa muda mrefu.
Hiyo ndio original. Hiyo ndio original nzima hiyo.
Ile ndio yenyewe. Ile ya Msauzi futeni. Ndugu wa Tanzania, naitwa Baba P, mtoto wa kwanza Diamond Platnumz. Futeni ile Diamond featuring Msauzi. Sasa hivi original ni Diamond featuring Derulo.
Yes.
Baba Levo
Hiyo inaitwa global warming.
Nimeshafuta hiyo.
Hiyo ndio global warming.
Baba Levo, lakini pia watu wengi watakuwa wanatamani kujua issue ambayo ameizungumza Esha Buheti kwamba wewe na Shilole mlienda kumchukua Nuhu Mziwanda kipindi anapigwa na nini.
Kuhusu nini? Yeah.
Watu wanatamani uongee chochote kwa sababu wewe ni mtu wa karibu na Shilole.
Okay, ni kweli. Kwanza ni kweli kweli tunaenda kumchukua Nuhu Mziwanda. Haya, mimi na Shilole, haya sawa. Ndio angeshinda tuzo kwa hiyo kumsaidia Nuhu Mziwanda. Hii tuzo ilikuwa inahusu kupika. Shilole ana hoteli, ana restaurant ambayo wewe umeenda kula. Kati ya Esha na Shilole nani bingwa?
Pale uliponipeleka pale panaitwa Shishi Food.
Shishi Food.
Sasa kwani ameenda kula kwa Esha Buheti?
Ah, sasa hawezi kwenda, hawezi kumpeleka mgeni sehemu pa ovyo.
Sasa utashindanishaje sehemu wakati hujajaribu zote mbili?
Ah, sasa hawezi kushindanisha. Hawezi kushindanisha.
Lakini Baba Levo watu wanadai, kwa mujibu wa Esha anasema zile tuzo ni za mchongo.
Sawa, sasa hiyo ni kosa la Shishi au ni kosa la mwandaaji wa tuzo? Usimshingizie Shishi.
Na kama ingekuwa mchongo angekuwa akiongea. Angetulia tu.
Angetulia kwa sababu unaona michongo ya nini?
Hazina uchungu.
Baba Levo, Baba Levo, Baba Levo.
Okay, kama ni tuzo za mchongo, mbona mwaka juzi alishinda yeye na alikaa kimya?
Baba Levo, wewe umewahi kujaribu kula chakula cha Esha Buheti?
Nimeshakula sio cha pale, nimekula cha ndani anapika Esha.
Umekiona?
Esha kabla haja Esha ni mpishi mzuri, lakini sio mfanya biashara wa chakula. Kuna tofauti. Mama Ruby anapika kuliko Esha. Kama anataka tukae hapa Esha hapa Mama Ruby kiwake. Upishi ni sawa, biashara ikoje?
Na wewe unaona Shilole na Esha Buheti nani anapika zaidi?
Shilole kupika, Shilole hapiki. Shilole anasimamia biashara yake. Shilole sasa hivi amewatengeneza wapishi, wanapika wao, yeye anauza. Esha Buheti anapika mwenyewe ndani. Nice. Thank you Esha kwa kupika.
Ana makasiriko kumuona Shilole anaendelea kufanya vizuri, si ndio?
Kibiashara sasa. Hiyo ina ubaya, hawezi. Esha hamwezi Shilole. Shilole ni tajiri kuliko Esha.
Kwa maana hiyo
Shilole ana hela nyingi. Shilole tangu mimi niko mdogo, yani chali, Shilole ananipa hela mpaka leo nikihesabu ni bilioni 3.4.
Esha anasema Shilole anapenda kuonekana mdogo, ni kweli?
Hiyo sasa Esha amesema, sio Shilole. Kingine nini?
Lakini wewe pia unahisi ili kumaliza hizi tofauti kati ya Esha na Shilole nini kifanyike?
Ni Esha apunguze chuki, ajikite kwenye biashara zaidi, ndio itamsaidia, kwa sababu Esha si tunamjua. Mi Esha namjua mpaka bwana wake, achana huyu mume wake sasa, na mme bwana wake vita ilikuwa ni kubwa, lakini sasa hivi si maisha yamekaa vizuri, ana mume wake anamheshimu. Mimi ninachompendea Esha ni wife material.
ila Shilole sio
Ingekuwa ni vita ya mapenzi, nani ametulia ndani kuliko mwenzake na kila kitu, Esha amemzidi Shilole mara 70,000. Ila kwenye biashara Shishi Food, the best, the best, the best, the best.
Nakubali tu. Nakubali.
Mimi wote ndio unajua Esha, tumeshinda tuzo, nimeenda kumsalimia Esha, alinipa mkono, lakini niliona kuna jicho alinipiga kama we, yani nimekaa kama we mbwa wewe, kuna maisha unayatafuta ya vita. Nimekosa nini? Lakini all in all, mimi nataka niwaambie kitu kimoja, sisi ni Watanzania. Tunajadili sana kuhusu vyakula. Acha wafanye biashara ya vyakula. Na naona hii ni fursa pekee ya Esha kwa sababu Shilole ni mkubwa, ana followers milioni 10. Esha ana followers ngapi ulivyowaona?
Kwa hiyo Esha kuchota upepo wa Shilole, hiyo ina ubaya gani? Hiyo ni safi, kwa sababu alimsaidiaga huko mwisho.
Baba Levo, wewe ni mfanyabiashara na imani pia hii inaweza kuwa fursa nzuri kwako. Hautamani labda pengine kutengeneza fursa hii kwa hawa wote Shilole na Esha, ukawapeleka sehemu moja wakashindana kupika ukapata pesa kupitia wao?
Sitamani.
Kwa sababu gani?
Sasa kwa sababu ni kwamba wao kila mtu anapika kibiashara yake, na ili hiyo biashara ikae lazima wao pia wawe, hiyo chuki walionayo iwe sio chuki ya ndani, iwe ni chuki ya kutengeneza biashara. Ikiwa chuki ya ndani huwezi kufanya. Kuna mmoja anaweza akamwekea mtu watu wakahara pale kwenye mashindano, utaniletea matatizo ndugu yangu. 7 Media ni media mpya kabisa, na only 4 months, na miezi 4 mniingize kwenye vita ya watu kuhara, siwezi.
Baba Levo.
Shemeji yetu lini sasa tutamtambulisha rasmi?
Nani?
Shilole.
Shilole. Sasa ameshamtambulisha jamani.
Shemeji yetu. Hatujaona official, lakini mitandao.
Sasa wewe ni mtu hutaki kuona. Kama una macho mimi siwezi kufanya.
Baba Levo lingine la msingi.
Jamani, nimpeleke mgeni wangu tukanywe pombe.
Baba Levo, jana uliposti kupitia Instagram yako kwamba sasa hivi bosi wako amekuongezea fedha, unapokea zaidi ya mara 7 ya pesa ambayo Mwijaku anatoa Cloud.
Yeah. Diamond. Mwijaku, yes, mshahara Mwijaku ulitangazwa.
Na Mwijaku akasema kwamba anajua magumu ambayo unapitia pale Wasafi, lakini anakuvungia tu. Tuambie ukweli.
Yani kweli. Kwanza ni kweli napitia magumu Wasafi, lakini namzidi mshahara. Hiyo ina ubaya gani? Mimi namzidi mara 10, mara 7 ya hela ambayo anapokea yeye. Sijui kama unanielewa. Diamond Platnumz ananipenda. Mimi nilimuita Mwijaku akaenda kufanya kazi Wasafi, akawa anamtumikia Diamond Platnumz. Unajua? Hapa juzi nimeombea Diamond mfukuze, akafukuzwa. Kwa hiyo, yani mimi Diamond namuendesha, mimi watu wanamuendesha Diamond, tuko watatu hii nchi. Wa kwanza kabisa ni Mama Dangote, mama yake na Diamond. Wa pili ni Zuchu, mke wa Diamond. Wa tatu ni mimi, mtoto wa kwanza wa Lukuga. Mimi nikimwambia Diamond fukuza hii mbwa rara, ndo akafukuza ile mbwa.
Baba Levo, uko na rafiki yako kutoka Kenya.
Kutoka Kenya.
Yes, lakini leo pia kuna msanii wa Kenya ambaye amelalamika kwamba Harmonize amekopia idea yake ya wimbo ameushusha kutoka YouTube.
Msanii gani wa Kenya anaitwa?
Anaitwa Chief Zone.
Chief Zone unamjua?
Huyu anajulikana na studio peke yake, ile ambayo hajulikani na watu.
Anatokea
Chifu, sijaisikia mzee.
Lakini jambo kubwa la msingi, Baba Levo, jambo kubwa la msingi.
Unabishana na wa Kenya.
No, jambo kubwa la msingi ni kwamba hii tabia ya
Maandamano.
Studio peke yake producer.
Yaani yeye na producer wanajijua wao
Ndio wanajuana.
jambo kubwa la msingi ni kwamba unahisi ni kweli Harmonize amekopia idea yake
wenyewe ndio wanajua.
Mtu
au
Kama hatumjui tunasemaje?
ajulikane, tolee kelele nani? Hebu nitolee kelele.
Hamo, swali langu ni kwa Baba Levo. Umeona kuna fursa yoyote ya uchekeshaji kwa Baba Levo, namna ambavyo anavyozungumza na deserve kuwa mchekeshaji?
Angalia numbers, numbers don't lie.
Yeah.
Wale watu wanamfuata inamaanisha kuna kitu kibaya sana kizito.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Yeah, kwa hivyo ni vile tu hakuwa amepata manager na sasa manager amekuja, nitaichonga hivi alafu kazi yako tunakushughulikia kabisa.
Yeah. Yuko hapa manager wangu. Mimi nimesaini mkataba na Hamo anitengeneze niwe mchekeshaji.
Kabisa. Tunachukua Afrika nzima.
Yes, hiyo imeisha na mimi basi
Unajua? Kinachoanzia Tanzania kinachukua dunia.
kwani
imeisha.
Baba Levo anaweza kuchekesha
Lazima tuendelee.
mlikutana wapi na huyo?
Kiingereza. Baba Levo anaweza kuchekesha Kiingereza.
Mlikutana wapi na huyo?
Amo au unajua.
Kesho fika mapema uone.
Baba Levo anaweza kuchekesha Kiingereza.
Yaani atakuwa na set ya Kiingereza.
Huyu mtaalamu wa Kiingereza.
Yaani niliketi naye.
Mimi niko is the teacher.
Ai, tumesikia tunafanya kuchanganua.
Huyu ni professor. Ni professor.
Kama mimi naongea Kiswahili hivi.
Okay. Yes. What do you need?
Yaani mkorogo vyogo havina.
What do you need? What do you need? Yani what, yani imekaa kwamba una need nini?
Show up kesho bana. Tomorrow.
Mjinga. Bwana tukutane kesho bwana.
We are doing it.
I don't know.
Au sio tukutane kesho ndugu yangu.